Salum Ali Haji ndo kocha mkuu wa timu ya JKU Sports Club. Tumekuja hapa tukiwa tuna hofu kwa sababu KMKM wamekuwa mabingwa wa kombe hili mara tatu. KMKM bado anaishikilia ngao ya msimu uliopita. Kwa hiyo kama JKU lazima tuje hapa na hofu, lakini kila muda ambapo unakwenda tunaondoka hapa JKU tukiwa tuna faraja kuanza interview ya hii organization ya mechi. Tunaondoka JKU tukiwa tuna faraja. Kile ambacho tulikuwa tunakitafsiri kiko quite different na ambacho tulikuwa tunafikiria kwenye akili zetu. Na hichi sasa kinatupa moral kwamba maandalizi ambayo tuliyafanya kumbe yanatosha kwenda kushinda mechi kesho. Mungu amejalia tuna vijana 28, jeshi kubwa na wote wako kamili, hakuna mtu ana injury, hakuna mtu ana tatizo jingine lolote whether la kisaikolojia. Mungu amebariki kanali wa JKU ametuweka pamoja tangu juzi, tuko kambini, tunafanya mazoezi asubuhi na jioni. Hii yote inatujenga kuwa na moral, kuwa na faraja, ukiacha na ahadi ambazo kanali wa jeshi ametuahidi. Kwetu sisi sasa tunasema tulikuwa tangu juzi hatupate usingizi, lakini kutoka leo tu kwenye mechi hii binafsi tunaenda kulala kwa amani, na imani yangu kile ambacho Wazanzibari walikiona last week watakiona kesho. Mimi binafsi nilikuwa na hofu na bado naendelea kuwa nayo. Mimi kama kocha naenda kucheza na kocha wa timu ya KMKM, my brother, namuheshimu sana, experience yake kubwa. Sisi wengine kwake ni underdog, lakini tunaomba tuambie tu KMKM kwamba tunaenda kucheza mpira wa digital, na hilo kwa sababu ukishakuwa mkubwa unakuwa uko out of date. Kwetu sisi tuna kila aina ya sababu ya kusema tunaenda kushinda mechi hii tena asubuhi kwa namna ambavyo tumejiandaa.
Kwa majina naitwa Gamba Leku Idi Matiko, ni captain wa JKU. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. ZFF, waandishi wa habari, tunawashukuru. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tuna morali, tuna hali, tunasubiri siku ifike tu tucheze mechi. Ni hilo.